Simu yangu haina vocha, haina vocha simu yangu.
Nisikize mdogo wangu. Huu mzigo mpaka nataka nikukabidhi wewe na maana nakuamini. Natakiwa ufike sehemu sahihi na ukiwa salama. Na ukimaliza kazi yako vizuri, vocha yako iko pale pale.
Sema nini mwanangu? Mimi mzigo nakupa huu hapa. Kuwa nao makini sana. Unaambiwa usione la, sombe akukute. Kuwa take care mwanangu. Shout out.
Cha muhimu, zingatia sana.
Nikwambie kitu familia, na kila kitu kitakuwa sawa. Huu mzigo utafika salama kabisa na sehemu husika, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi na shida na hiyo hela. Wewe mwenyewe unajua uhalisia wa maisha yako, kwa hiyo sina haja ya kukuelezea chochote kile, ila zingatia kitu kimoja: nikimaliza hiyo kazi, VOCHA yangu ipo pale pale.
Hilo ondoa shaka.
Sikia nikwambie mdogo wangu, kuwa makini sana na huo mzigo. Si wenyewe huko tunapaelewa, ndio maana hatutaki watu wazembe wazembe hata siku moja.
Kule bali hilo limeisha hiyo.
Mwanangu sana. Mimi nakutakia safari njema. Kuwa makini, shout out.
Take care.
Mnamwamini mpaka mnampa mzigo?
Shika hii hela. Nenda dukani kaninunulie vocha.
Sawa kaka.
Oa beach boy, sikia sasa nikupange kitu. Yule mchizi wako tunachokihitaji sisi umcheketue. Tushampa mzigo na itakiwi afike kabla wewe hujafika.
Lakini Fabi ni mshikaji wangu. Sasa tunapoanza labda kumcheketua, pesa yenyewe ndefu ile. Alafu jua yule ni mtu wa kazi. Amekuja kuomba kazi. Na anataka kazi. Kwa nini sasa mcheketue asifanye kazi? Kwa nini mnamfanyia hivyo?
Unataka pesa, utaki pesa?
Pesa anataka. Yaani mwenyewe duniani amekuja kutafuta hela.
Ule mzigo una thamani ya zaidi ya milioni 500. Yaani hapo ukishamaliza tu hilo jambo, kuna VOCHA yako nzuri sana.
Milioni 500. Sawa, sasa mimi nikifanikiwa kumcheketua mimi kuna fungu la shilingi ngapi? VOCHA yangu ni shilingi ngapi?
Nitakupatia milioni 10.
Wewe. Milioni 10 kumcheketua tu.
Ndio.
Yaani tangu mimi nimeumbwa sijawahi kuipata milioni 10. Leo hii niipate kwa dakika moja. Kiukweli Fabi utanisamehe kwenye hili. Ni mshikaji wangu lakini ushikaji kwenye hela tuweke pembeni. Hiyo dili naitaka. Naomba tena nitaifanya kwa ufasaha zaidi. Tacheketua. Alafu kingine unajua mimi ni ensa mzima, chanika nzima. Kwa hiyo nikipata milioni 10 naendelea kuongeza wensam, kwa hiyo wensam unazidi kwenda mbele.
Baridi, fanya hivyo basi.
Wananiita Chibu Dangote. Hilo limeisha. Yeah, wazee wa swaga. Na hili dili nalifanya kwa ufasaha zaidi.
Chibude.
Yeah. Niko sawa. Haya.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Wapi huku, wapi huku?
Naenda hapo dukani kununua VOCHA.
Oh. Kwa nini usiongoza na mimi kwenda nyumbani? Kuna wifi ya bure kule. Tunaingia kwenye peji za Mange Kimambi, Tunapata siri nzito nzito. Alafu tunaingia Telegram kwenye magrupu makubwa makubwa, tuna download vitu vizuri amazing. Au unasemaje katika hilo?
Sasa mimi naenda kununua VOCHA nitachelewa.
Utachelewa vipi sasa nyumbani? Mimi nimekumisi unajua.
Sawa, ila tusichelewe maana mimi nimeagizwa, afu kumbuka kakaangu ni mkali. Kwa tuwai basi.
Kivuruge. Kwa kama mtu mzima basi. Atuchukue muda, ni faster tu.
Ila wifi si ipo kweli?
Ya, wewe tu. Ni mwendo kujisnap afu na kujiachia, si unajua?
Haina VOCHA, haina VOCHA simu yangu, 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 haina VOCHA, wamekata salio, salio, haina VOCHA, ndo changu kilio.
Nimekuita hapa nilikuwa nataka nikuulize kitu. Unamjua Fabi?
Ndiyo namfahamu.
Vizuri sana. Yule manzi yake si unamjua?
Ah, unamzungumzia Kachumbari? Kachumbari rafiki yangu.
Unafaa kwa matumizi. Sasa sikia nikupange. Bosi wetu sisi kamuelewa yule manzi. Kwa hiyo fanya juu chini yule manzi awe na bosi wetu. Alafu VOCHA yako utaipata.
Sawa. Mtanilipa shilingi ngapi?
Nitakupa milioni 10.
Mbona milioni 10 ni kubwa? Kazi ndogo kama hii milioni 10?
Inaonekana una tamaa sana, nitakuongezea 2, milioni 12.
Hapo sawa, hapo umenena. Nitafanya kazi kwa haswa.
Baridi, fanya hivyo basi.
Oi, oi, oi. Ah. Vipi mani?
Fresh it.
Chongo umeenda vipi?
Ola ola.
Ungetumia nguvu.
Nguvu ya nini babu? Utafia jela.
Sasa unashinda, wanaona milioni 10 mchezo mchezo nini? Milioni 10 kwa mtu tu kiasi rahisi afu kazi isiende.
Lameck mwanangu, nimeona kila kitu unachokifanya. Hivi kwa nini unafanya mambo kama hayo? Eh? Unategemea mimi jamii huko nje inanifikiriaje? Unavyoingiza kila mwanamke humu ndani, leo rangi hii, kesho rangi hii. Hivi unanijengea heshima gani mimi mama yako? Na mimi ndo mama yako mzazi. Kwa nini unanivunjia heshima?
Mama, nakubali kweli nimetenda kosa na nakiri kwenye hili, lakini wanasema kutenda kosa sio kosa na kurudia kosa ndio kosa. Hivyo basi mimi naomba unisamehe kwenye hili na nakuahidi kwamba sitorudia tena kufanya haya ambayo nimeyafanya.
Unanifurahisha sana. Eti kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Wakati hili ni la mara ya pili sasa. Na hili ulilorudia sio kosa. Lameki, tabia unayoifanya sio nzuri. Halafu unamfundisha nini mdogo wako? Maana huyu mwanamke niliyomuona sio yule wa mwanzo, ni mwingine. Unategemea mdogo wako anasoma nini kwako? Na wakati wewe ndio kaka yake mkubwa ambao unatakiwa umfundishe tabia nzuri mdogo wako. Lameki, unafanya humu ndani ni dangulo? Hebu njoo hapa na wewe. Haya, ulikuwa wapi?
Mama, nilienda kununua VOCHA, kaka aliniagiza.
Kwa hiyo umeamua kutumia mbinu za kivita eh? Kuniona mimi mjinga sina akili.
Hapana mama, nilimwagiza muda mrefu sana Na amechelewa, hivyo anaweza kutuambia alikuwa wapi.
Wamekata salio, salio, haina vocha ndo changu kilio. Mwenzenu nimeshinda, wamekata salio, salio, na shida ya kupiga alitoshi salio, haina
Shogangu kachumbani, nimekuletea maneno hapa. Sawa? Nimetumwa na bosi Pilato. Kasema anakupenda. Unajua anakupenda wewe? Eh? Yaani atakupa kila kitu, ni mali zote atakuandika jina lako. Afu unang'ang'ania nini hapa kwa Fabi? Eh? Fabi ana nini? Anakosa hela hata ya kununulia chupi. Eh? Wewe unachong'ang'ania nini hapa? Yaani mpaka nakushangaa. Eh? Mwanaume hana lolote. Eh? Visingekuwa vikoba hapa wewe ungenunua hiki kitanda. Visingekuwa vikoba wewe ungenunua hivi vyombo. Ana nini? Eh? Afu sikia, yule mwanaume ana hela. Ana hela unajua eh? Kama mimi hapa niliotumwa mimi napewa milioni 10. Wewe je? Utapewa nini? Kama sio nyumba na magari. Eh? Changamka basi. Eh? Hivi vitu vinatakiwa uwe na akili. Ha? Yaani unamwangalia kwa kuwa yule mwanaume ana virasi tu, yule Fabi ana virasi ndio unaanza kuleta nani? Eh? Zile nywele tu na sura. Hana hela. We vipi? Unataka kunichanganya?
Zamra, nimekusikiliza vizuri sana na nimekuelewa sana, lakini nataka utambue kitu kimoja. Mimi Fabi sijampendea kitu chochote, yani sijampendea mali, sijampendea pesa, bali ni mapenzi yangu mimi hapa yaliyo ya dhati. Sawa? Alafu huyo alokutuma, kwa nini asikufuate wewe? Mm? Ana mali, ana pesa, ana kila kitu, si ndio? Kwa nini asikupe wewe alokutuma? Kwani wewe sio mwanamke? Si ni mwanamke? Na ni mzuri mashallah, una mvuto. Kwa nini kwangu mimi? Mimi nampenda mume wangu na ninamjali sana. Shida, ziki, madhaifu, yaani kila kitu mimi nimekubaliana kuwa na yeye. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye anajua madhaifu yangu. Yeye ndo anayejulikana kwetu, na siwezi nikamwacha mwanaume wangu eti kwa sababu ya mtu mpita njia. Sina shida ndogo ndogo, hata kama wewe ana chochote kile, lakini mimi nampenda yeye. Kwa hiyo mfuate huyo alokutuma, mwambie akae mbali na maisha yangu, alafu mwambie huu ni moto wa kuotea mbali, sawa? Mwambie mimi ni utomvu wa korosho, akae mbali na mimi. Sijui unanielewa?
Shauri yako, utakuja kunikumbuka. Afu wewe unavyosema nipe mimi. Hajaniona mimi sifai ndio maana kakuchukua wewe. Eh? Yaani kitu gani ambacho hauelewi hapo? Kitu gani? Eh? Mwanaume anakuja na gari lake hapa anakuja kukubembeleza afu unaleta fyoko. Eh? Fyoko nini sasa? Ah, hapo ndo unaniboa tu shoga yangu. Unaniboa. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka siku moja nikija kwako nikuteka juisi. Eh? Nikute ubwabwa na nyama, afu wewe unaanza kuleta mdeko. Kwa mwanaume gani yule? Eh? Ana wanaume gani? Kama sio mwanaume suruali tu hapo.
Zamra, naomba unisikilize. Naona unaelekea kuvuka mipaka yako sasa. Kama umeishiwa maneno, hauna ushauri mzuri wa kuzungumza na mimi, basi naomba utoke katika nyumba yangu. Ondoka katika chumba changu. Alafu siku nyingine kabla haujaja kwangu, hakikisha unaleta neno gani na uhakikishe nitapokea vipi. Sijui unaelewa. Naomba uondoke.
Sasa sikia. Hii ni fursa. Ukiichezea hautaipata tena. Sawa, mimi naondoka.
Acha kuogopa wewe, acha oga.
Wewe ni nani? Na hapa nipo wapi? Ina maana wewe ndio umenijeruhi?
Kuhusu kunijua mimi sio muhimu sana, ila hapo ulipo ni sehemu salama kabisa, na mimi ni mtu wa amani kabisa kwako, na ndio maana nimekuweka eneo la wazi ili kila mmoja anakuona. Kama ningehitaji kufanyia ubaya, na maana ningekuingiza katika hilo jumba nikafanya ninachotaka kufanya, alafu nikakuacha. Na
Kibegi cha watu kiko wapi?
kibegi cha watu, ina maana ulikuwa na mzigo.
Yeah.
Kwani ilikuwaje?
Kuna mtu aliniagiza mzigo niupeleke sehemu. Sasa wakati niko katika harakati za kupeleka huo mzigo, nilipofika mbele kuna mtu alinyoshia silaha. Baada ya hapo sikujua nini kimeendelea mpaka najikuta nimeamka katika mazingira haya.
Huo mzigo alikupa Pilato, sio?
Umejuaje kama ni Pilato? Unamjua Pilato?
Namfahamu vizuri sana. Sasa kuwa makini sana na ambao unafanya nao kazi. Leo amechukua kibegi, lakini kesho watachukua uhai wako kabisa. Na hizo biashara ambazo unazozifanya sio nzuri kabisa kwako. Hapo ulipo wewe umechezewa mchezo bila wewe mwenyewe kujua.
Vocha, haina vocha simu yangu, haina vocha, haina vocha simu yangu, haina vocha, haina vocha simu yangu, haina vocha, ndo changu kilio. Mwenzenu nimeshinda, wamekata salio, salio, na shida ya kupiga
Vipi? Mbona saizi usiku? Kuna nini?
Johari, nimeshindwa kuvumilia kabisa, na ndio maana nimekuita usiku wote. Kama unavyojua mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, alafu ni muda mrefu kidogo umepita hatujakutana, hivyo nimeshindwa kuvumilia, na ndio maana nimekuita usiku, japo nipate hata kidogo tu, na kama ikiwezekana nilikuwa nahitaji ulale hapa hapa.
Wewe unajua mimi ni mke wa mtu. Na saizi muda umeenda sana. Kwa hiyo hilo jambo halitawezekana. Kama kuna uwezekano mimi nije kesho.
Ni sawa, najua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini pia unatakiwa kuangalia penzi langu mimi na wewe, na mimi ni mtu wa mtu kwako. Kwa hiyo unatakiwa kuthamini penzi langu, au hata hilo ulione.
Hapana. Ila hilo halitawezekana. Kwa sababu mume wangu yupo nyumbani na muda umeenda sana. Kwa hiyo acha mimi niende, kesho nakuja. Sawa?
Ni sawa, japokuwa nilitamani sana leo niwe na wewe usiku mzima. Hata kama ingekosekana kwa usiku mzima, ningepata at least hata kidogo tu. Basi jitahidi sana, kesho tukutane ili tuweze kufidia hii siku ya leo. Vinginevyo utaniuzi sana kwa hiki ambacho umenifanyia leo.
Usijali, kesho nitakuja.
Fabi, unajua ule mzigo una thamani gani? Una thamani ya milioni 500, na nilikwambia Fabi, kama unapokuja kuchukua kazi kwangu, naomba vitu viende vile vile. Sasa umepindisha Fabi, na umekuja ukaniambia unataka vocha yako nikuwekee kabisa, na nikakujibu nitakuwekea vocha yako, lakini umeleta complication afu umeenda ndivyo sivyo. Nataka mzigo wangu Fabi.
Ni sawa bosi, mimi sijakataa kwenye hilo, lakini mambo hayajaenda sawa. Kuna wakati nilikuwa naelekea kule sehemu husika kupeleka huo mzigo, alafu sijaelewa nini kimetokea, nikajikuta nimezima tu. Yaani baada ya hapo nikaona, baada ya kuzinduka mzigo sijauona. Naomba unisamehe.
Unasemaje?
Nipatie muda mchache tu nitatimiza hilo jambo.
Muda mchache Fabi.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sio hivyo unavyochukulia wewe Fabi. Nataka mzigo wangu. Wewe mwambie mume wako nataka mzigo wangu. Natoa gepu mbili Fabi. Shika. Shika. Naomba ujiue wewe au muue mke wako. Siki tumeelewana? Jiue wewe au muue mke wako. Shamaliza. Fanya vitendo.
Hapana. Mimi nampenda sana mke wangu. Siwezi kufanya huo ujinga unaotaka.
Unafanya ufanye nilivyokuambia.
Fabi, Fabi, mimi ni mke wako tafadhali. Usinifanyie hivyo mume wangu kwamba hunipendi.
Ah, Fabi, watakula stand up nauli na mimi. Hilo toi tu. Nilikuwa nakupima tu imani yako Fabi. Kumbe wewe sio mwaminifu. Sasa iko vipi Fabi? Ninachotaka ni mzigo wangu. Wewe mwambie mume wako ninachotaka ni mzigo wangu. Sijui unanielewa Fabi? Nilipokupa kazi nilikwambia na nikaelekeza. Iko hivyo. Ninapotoa mguu wangu hapa, nikirudi nataka mzigo wangu. Leo nimekuja na hili. Toe tu. Nitakuja na yenyewe kwako. Umeelewa Fabi?
Kivuruge, sina muda na wala sihitaji kuingia humo ndani nikaonekana. Nimekuja hapa kwa jambo hilo tu moja, kuhusiana na Fabi. Naamini kupitia wewe nitampata Fabi au salamu zangu zitamfikia Fabi. Naomba uongee na Shemji aweze kunikutanisha na Fabi.
Rafiki yangu wewe unanichekesha. Juzi tu hapa umetoka kuniambia kwamba upo kwenye mahusiano. Haya, wewe leo unamtaka tena mwanaume mwingine?
Bana naye rafiki yangu, hem tuachane na hayo bana. Mahusiano yapi? Mimi sina mahusiano na ndio maana nafanya juhudi zote ili niweze kumpata Fabi. Ni kwa sababu nampenda Fabi tu. Na hata ikitokea hao wanaume wengine, maana si unajua wanaume wana shoboshobo, ninapita nao tu, ila kipenzi changu ni Fabi.
Kama kawaida yako. Sawa, nitajaribu kuongea na Ji. Ikiwezekana sawa, ikishindikana yote sawa.
Sio ikishindikana bana, rafiki yangu, jitahidi kwa hili. Mimi nakutegemea wewe tu ujue, na ndio maana sijamfuata mtu yoyote, nimekufuata wewe.
Poa, nitajaribu.
We Kivuruge,
Be mama.
hebu njoo.
Mume wangu, kwa nini ulikuwa una big issue afu umeshindwa kunishirikisha? Hivi ulichukulia ni swala la rahisi rahisi? Kila kitu ambacho kinatokea inabidi unishirikishe kwa sababu mimi ni mke wako. Mimi ndo mshauri wako. Alafu mimi ndo yule mtu ambaye hata likitokea tatizo Mimi ni wa kwanza kuulizwa. Hata kuna majambo kama unabidi unishirikishe.
Naomba unisamehe sana mke wangu. Unajua maisha yetu ni magumu sana eh. Alafu ukizingatia issue imetokea kwa ghafla sana. Kwa hiyo sikuwa hata na nguvu ya kukupigia simu kukuambia hili jambo. Ikabidi tu mimi nikafanya hii kazi kutokana na hitaji pesa.
Ni sawa. Naweza nikaacha hayo yote yakapita. Na vipi kuhusu kunishikia mimi bastola? Yaani unanielekezea hivi kabisa. Kwa ingekuwa na yaani mule ndani kungekuwa na risasi, si ungeniua? Ina maana unipendi mume wangu, umenichoka, si ndio? Licha ya kukuvumilia kwa kila kitu, kukuangalia kwa kila namna, kukuweka karibu yangu, lakini ulichukua ile bastola na kuielekezea mimi katika uso wangu. Kwa hiyo ulitaka kuniua serious, si ndio?
Sikuwa na dhamira hiyo. Lengo langu ni kumweka attention tu yule jamaa. Lakini kama kungekuwa na risasi, ningemmaliza yeye.
Da, ni sawa mume wangu. Ila mimi nakupenda sana. Na pia sihitaji kukupoteza. Ikitokea siku nyingine umeshirikishwa majambo kama hayo, hakikisha unaniambia, sawa?
Naomba unisamehe sana kipenzi changu. Lakini ninachokiwaza hapa, huo mzigo umeenda wapi? Na nitafanyaje mpaka niupate huo mzigo? Sijui hata nini kimetokea.
Bosi,
Niambie.
nimekuletea taarifa. Maana ulinituma na pia nimeenda kuifanyia kazi.
Ndio.
Lakini naona huyo demu kazingua. Yaani anabana. Anamuona yule mwanaume wake yule ndo mali, ndo kila kitu. Kwa hiyo kakataa. Sijui sasa itakuwaje. Tena katu katu. Alafu ukizingatia mimi hiyo milioni 10 naitaka. Sijui itakuwaje hapo.
Sawa sawa. Nimekuelewa. Ila nadhani nakutegemea sana kwenye issue.
Ndio.
Alafu isitoshe wewe utamuweza yule. Mimi kwenye milioni 10 na kuongezea 5. Milioni 15 nataka ufanye kazi yangu tu. Sinaga shombovu, sinaga mbambamba, nadhani unaelewa.
We.
Nipate yule mtoto.
Au sio?
Iko hivyo, mtoto ajaye. Namtaka yule mtoto. Najua pia unalielewa hilo swala. Tumeelewana.
Basi sawa, mimi nitafanya kila njama, aingie tu. Maana yule demu azingui.
Shaisha. Nakutegemea
Ah, mimi tena.
nyama.
La, kiukweli sasa hapa nikishapata milioni 10 na vile ni ensa mwachanika, sasa naenda kuwa ensa mwa dunia. Kwa sababu nikishapata milioni 10, cha kwanza inabidi nianzishe biashara, kilimo cha nyoka, yani nifuge nyoka na samaki. Au ni mto Rufiji ni uvute kabisa usogee huku nianzishe kilimo tu cha kawaida. Na kingine ninachokiona hapa sasa naenda kuwa tajiri wa dunia. Huu ni mwaka wangu wa kubandikwa kwenye bajaji. Kwa sababu milioni 10 sio poa ujue.
Wae, huu ndo mzigo ulioagizwa.
Hii.
Kwa watu na sisi watoto sana.
Sasa nani?
Kwa sio tuleta kiatu.
Amna mzigo ulikuwemo humu. Jamani, ama kweli uchawi upo.
Huu mzigo ulichukua saa ngapi?
Mzigo kwa kweli niliuchukua ilikuwa ni muda umeenda. Ilikuwa ni jioni jioni sana kama saa 12 saa inaelekea saa, yani kiufupi ilikuwa ni muda umeenda. Sasa nikaona kutembea na mzigo usiku unaweza ukatekwa. Umeona ndugu yangu? Unaweza ukatekwa, si ndio? Watekaji ni wengi. Sasa nikaona itakuwa sio vizuri, nikaona nilale nao. Umeona? Sasa nashangaa napoona kiatu hivi. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusiana na hili swala?
Sikia nikwambie, nataka mzigo wangu.
Nipeni kwanza milioni 10 yangu basi ili tufungue ukurasa mwingine, kwa sababu hiyo sasa ndio inakuwa ni biashara nyingine. Hii ya mwanzo nishamaliza. Na hii sasa ndio mniongeze dau. Na mnaponipa mnipe kwanza na chochote kwanza pap, naenda kupambana. Nimepambana vya kutosha mjini, nimekumbwa na nini mimi mpaka naipata huu mzigo.
Abakundi,
Oya.
fanya kazi yako.
Sasa kazi gani ambayo mfanya wakati mimi nimeshafanya kazi?
Pelekee ndani.
Oya, milioni 10.
Sasa mara kama mnanitaka niupige.
Mimi natoka.
Beba haraka, peleka ndani.
Sasa nini sasa? Wewe bro, unanipeleka wapi sasa? Harmonize, Shamunga, Harmonize. Vipi ndio maana unaachana chana Kajala? Mbona nipiga hivi Ibra? Teteni basi sasa watu bana.
Haina vocha simu yangu,
Ola vipi?
Safi.
Poa.
Poa.
Samahani kidogo maana kidogo nina tatizo. Vipi unaweza ukanisaidia hilo godoro lile?
Doli gani?
Huo mdoli huo nka nini ile kumlipia mtu tu pesa kidogo nini?
Nataka mpigie mtu.
Ah, nimeweka mikorokoro kibao toa namba yako. Ola. Haipingwi vipi? Eti? Eti? Ah, ola. Vipi na VochaFresh? Maana simuelewi vizuri. Ola. Kidogo kana. Na sikuelewi vizuri babude. Unasema
Dada. Mambo vipi?
Poa.
Vipi kuna mtu umemsubiria hapa? Kwa majina anaitwa Mchina. Alimaarufu wengi sana wanapenda kuniita Ensam wa Chanika. Hii Chanika nzima mimi ndo Ensam. Au Diamond Platnumz Chibu Dangote. Diamond wa kudownload au kiagiza Diamond kutoka Tabora anatokea mimi. Hapa nimetoka huku nilikuwa naongea na Harmonize kidogo. Kuna mambo fulani tulikuwa tunaweka sawa yale ya Ibra, unajua. Sasa mimi ni mtu mkubwa tu, haina haja ya kujielezea. Labda nikwambie kitu kimoja. Pasipo kupoteza muda, mtoto fulani nimekuona mtoto mashallah, afu umejaliwa una rangi fulani ambayo siwezi kuiacha kama mwanaume nasononeka, nitaonekana sio lijali. Sasa mimi kifupi tu nizungumze mambo mafupi tu. Mimi naomba bwana tuwe na mahusiano ya kimapenzi, yaani unizalie watoto. Na kingine mimi niko serious. Niko serious, tukishakubaliana mimi naenda kutoa barua moja kwa moja. Tunapata watoto ambao wako halali kabisa hapo kwenye takwimu ya kwenda mbinguni, tuna uhakika. Sio nazaa tu watoto ovyo ovyo nje, watoto wengine hawataenda mbinguni. Sasa wao washindwe kwa wao, ila sisi tumeshakamilisha lengo letu. Vipi, mbona kama unachungulia sana? Kuna mtu na appointment naye?
Haya, nimekusikia. Naomba simu yangu.
Simu? Yaani mimi nakutaka wewe, sio simu yako. Simu kivipi tena?
Nataka simu yangu.
Simu gani tena mimi na simu yako wapi na wapi?
Kumbe ndio ulikuwa mpango wenu eh?
Mpango na nani?
Yaani wewe umemtanguliza mwenzio aje kunichukulia simu yangu, afu unakuja kunizuga hapa.
Ndugu gani? Mimi nimekuja mwenyewe huko, kuna majanga kibao yamenikuta hapa, mguu wenyewe unachechemea hapa, maumivu makali. Ndugu gani ambaye ninaye? Mimi hapa da sina ndugu hata huyu.
Wewe nataka simu yangu au nikuitie mwizi?
Kumbe uko serious na hili swala. Simu gani tena dada?
Au nikuitie kelele za mwizi?
Dada, sura yangu na wizi wapi na wapi? Dada wewe. Shida.
Mwizi! Mungu wangu.
Mimi naona uvumilie tu, kwa sababu hata hela niliyoipata mimi nimenunulia mafuta. Vipi basi?
Vipi bro?
Fresh vipi mdogo? Poa. Ola. Mwanangu fresh tu.
Kama kawa.
Unajua nini? Naona upo na dogo nini kama kawaida.
Sasa najua
Ni vizuri. Unajua mwanamume yoyote alikuwa rijali lazima akae na mtoto wa watu, si ndio? Kwa hiyo umesandia mdogo wangu nini kiaina nimekukaushia.
Sasa sikia. Na mchongo wapo. Biashara hii. Ina maana kwamba wewe upate na mimi nipate. Sasa hii 150 hapa inatakiwa.
Sasa mimi sina hela sasa hivi hapa. Mimi mwenyewe hapa mpenzi wangu kaja kuniomba hela. Mimi sina hela sasa hivi. Kwa hiyo katafute wengine tu huko bro.
Kaka, mwache basi utamuumiza.
Alafu unachukulia kolo eh? Wewe unakaa na mdogo wa watu alafu unashindwa kuwa na hela, unashindwa kufanya biashara, alafu unakuja hapo unaniambia wewe mimi niko na mpenzi wangu. Wewe unajua anakula nini wewe? Eh? Wewe unaelewa perfume anayotumia? Alafu unachukulia kolo kishenzi, yani unachukulia kawaida eh? Yaani unakaa na ndugu wa mtu alafu ile kiaina aina ni unajibu.
Sasa
Wewe vipi?
blaza huyu unamjua?
Kwa hiyo uelewi yani. Mimi mpaka nakusunda yani wewe hujui kama mdogo wangu wewe. Wewe usiniletee kimavi cha uso, umenifahamu? Alafu usinichukulie mimi kipurepure. Umenielewa?
Ndio.
Oa mdogo. Vipi? Wifi yako yupo kule?
Ndiyo, nimemwacha nyumbani.
Sasa sikia. Kule home kule uje na VOCHA. Sio ubwege tu anajiekaeka hapa na majinzi yake mabovu nini? Wewe.
Kakako huyo.
Ndiyo.
Ana roho mbaya huyo. Aise.
Mzoe tu ndo alivyo.
Sema na bahati ningemnyosha. Sasa nimejikaza, unajua usije nikatoa kesi ya kuua. Mimi mwenyewe mbabe ujue.
Umuumiza wakati mwenyewe ulikuwa unaogopa.
Ah, wow, mtoto mashallah. Mungu anajua kuumba jamani. Mtoto amejaliwa. Ah, si demu mpya. Yesu. Ah, wife.
Unanihitaji?
Unajua kidogo haya mambo yanahitaji ubunifu, mahusiano haya yanahitaji ubunifu kwa sababu nimeshakuita mara nyingi my honey, my carpet, si my carrot. Sasa leo kidogo naona nifanyaje? Nibadilishe mfumo wa kuita, turudi utotoni kidogo. Kwa hiyo wala usijali mamangu.
Mchina, sijakuzoea hivyo na haujawahi kuniita hivyo. Yaani wewe ukikosea tu unaniita jina langu Zamra. Eh? Leo ndo wakuniita hivi au ulikuwa unasema ni damu mwingine ili mtongoze? Mchina nakujua.
Amna. Amna.
Chakoko, chako wewe.
Yaani mimi nilikuwa kwenye lengo zuri tu la kuendeleza kudumisha mahaba. Si unajua? Ujua mahusiano mke wangu ukikalili tu kila siku swala moja kuitana kwa jina moja au kwa namna, yani unaweza ukafeli. Lazima utofauti wewe kule unakuja na kitu hiki, unakuja na kitu hiki. Ndio maana unaona sometimes watu wana trend leo, wana trend Dogolema, kesho Mama Amina, kesho yule mwizi. Yani hivyo hivyo maisha ndio yanavyoenda. Kwa hiyo mwenyewe kidogo tofauti nabadilisha. Si unajua?
Afu mbona mguu uko hivi?
Yaani mke wangu kiukweli mimi nina Mungu cha kwanza. Kidogo sikie msiba uweke maturubai hapo, uweke na ubwabwa watu wale kwa sababu yangu. Kiukweli leo mimi bado na Mungu. Yaani Mungu bado yuko pamoja nami. Unajua imani ya Bwana ikiingia kwenye mwili, kuna vitu unaweza ukawa unaepuka. Kiukweli nimepata ajali. Ajali ni nzito sana, haijawahi kutokea. Ila leo ndio imetokea. Watu kwanza walikuwa wanashangaa, ufalme wa Bwana umeniinua. Bwana, nimepata ajali ya malori. Malori haya mawili. Lori la kwanza likavunja huu mguu. Sijakaa sawa, ile najirusha sasa kulikwepa ile lori. Najirusha, lori jingine kweli napita likanivunja nao mguu mwingine. Nikajirusha, nikajivuta. Ufalme tu wa Bwana unaendelea, nikajikokota, nikajivuta kule. Bwana nikajigonga kwenye toyo. Lile toyo sasa ndo kidogo likawa limefanyaje? Limerejesha hii miguu. Na yale malori sijui alikuwa ni yale malori ya Baklesa, alikuwa amebeba mikate. Na kiukweli ilikuwa ni shughuli kidogo, mikate imedondoka pale. Watu wakawa wamekaa pale sasa, na baada ya kunisaidia wakaanza kula mikate. Kwa akili kuna kijana mmoja alikuwepo, si chizi, akawa anasema eti anasubiria Wenzao wanamkula kula, wewe anasema mimi nasubiria gari lije la juisi lidondoke ndio nichukue juisi nile na mikate. Nikasema kila mtu bwana ana upungufu wake wa akili. Kiukweli Mwenyezi Mungu bado yuko na mimi. Yaani ni kama neema ya Mungu imenitembelea. Nimekuwa hai mama. Kwanza ni jambo la kushukuru, ushukuru Mungu nimerudi salama. Shukuru Mungu tu nimerudi salama. Kuna muda mwingine si wanaume tunapoenda kutafuta, hata kama tumekosa, tunaporudi tu jambo la heri tunamshukuru Mungu. Kuna watu wengine wanaenda warudi. Mwana mke wangu.
Unaniona mtoto, si ndio? Eh? Yaani wewe ugongwe na lori upone. La pili upone. La tatu tena upone. Hivi una akili wewe? Au umefumaniwa wewe?
Hamna, yani swala la kufumaniwa hamna. Alafu kingine unajua kama Mungu hajapanga. Yaani unaweza kama siku yako ya kufa bado haijafika, unaweza ukapamiwa hata na treni la umeme, ukainuka huko fresh na unatembea. Ila siku Mwenyezi Mungu akiamua siku sasa za huyu bwana zimeisha, hata udondokea jani la mwembe, basi umezima na kuzima. Sababu ndio siku zimeisha.
Mume wangu mimi nakufahamu. Afu sogea nione mguu ulivyo.
Kushuhudia mguu.
Sogea nishuhudie.
Bwana, inatakiwa kweli kukanda na maji kidogo. Huyu ndio mke sasa, inatakiwa uwe hivi.
Hivi una akili wewe? Una akili? Wewe ulizani ile ambayo umefanya ni mmesahau, si ndio? Aya, ndani.
Naenda, kuna vyombo nikusaidie kuosha labda.
Wewe tangu lini oshe vyombo wewe kenge wewe? Aya, ndani. Nakwambia ndani.
Haya, naingia. Unamaliza ku
Pumbavu wewe, ujinga ujinga wako ndo unaofanya. Ndani. Ndani.
Oya.
Kwani nini babu?
Nipe hela yangu mwanangu.
Ila yako vipi sasa?
Oya, nipe hela yangu usinizungue, usinichukulie mimi demu hapo kwa nami ukanichukulia poa, nipe hela yangu.
Usiletee pigo za gwa imani ama hapa ntizasi kama kunti zika. Mimi mwenyewe nyuma kama mbele babu. Kwa hiyo tumeshamalizana. Nilikuita magetoni umekataa kuja. Sawa. Kwani nimekula kesi vipi hapo?
Oya mwanangu umeyakanyaga, nipe hela mwanangu. Hapo hapo utoki, nipe hela.
Oya niachie.
Takuzingua mwanangu.
Oya hiyo mitikasi mimi mwenyewe kitambo. Sawa. Mimi mwenyewe kitambo. Mimi ndio naitwa bina Mungu hapa, yani nalamba na ng'ata. Kwa hiyo unibebeshe kwa chochote, acha niondoke zangu bwana.
Leo uondoke, leo uondoke. Nipe hela yangu, uondoke leo, nipe hela yangu.
Oya bi sister, hayo mambo unaleta unajua sio ujue. Niachie basi. Mbona nivunjie heshima? Umetaka kuzagamuliwa nimekuzagamua. Sasa wewe shida hapo nini? Niondoke za Afadhali blaza umekuja. Blaza unamwona udemu anaita mimi mambo sio yani. Mimi nimekula changu afu eti anataka tena hela. Wakati nimwitaga magetoni kakataa kutokea. Unamchukuliaje huyu? Afadhali hata unitetee yani.
Oya. Wewe unamjua nani? Hmm?
Mimi simjui.
Alafu sasa nakuambia hivi. Ukichukua ganja ya mtu si lazima uivute. Si ndio? Oya, anaongea na wewe, si ndio? Sasa kwa nini unamtumia demu wa watu? Mwili wake afu mlipi?
Yaani bora umekuja isee. Huyu chali ananizingua, nimempa mzigo, tumekubaliana vizuri, mwisho wa siku hataki kunipa hela yangu.
Mbona siwaelewi kwani? Oa nisikize.
Kausha basi.
Oa wewe nipotezee babu. Unaongea mambo kwanza ya
Toa hela yangu.
Kausha. Kausha.
Babu sikia sasa. Oa mbona wewe nani kwani?
Toa hela.
Kwani unani?
Toa hela.
Oa mimi hela sina bwana.
Toa hela, umesikia?
Sasa oa bro vipi?
Tulia. Alafu wewe unamjua nani wewe?
Mimi simjui sasa kwani wewe nani?
Wewe umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Bina Mungu hapa.
Ah, sasa mimi naitwa Bimalaika hapa. Pumbavu wewe. Alafu sikiliza basi nikwambie kitu. Kiingia kwa mademu za watu, uwe na respect, umeelewa?
Sawa basi.
Uwe na respect. Huyu mke wangu mimi. Sio boya boya tunavokuja hapo unagonga gonga nini afu una chochote yani. Hii issue si umeniangushia mimi. Sasa shuzi limepata mjambaji sasa baba unajamba. Ah, sasa sikia, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Oh, nani kwani?
Umesikia, nisikilize vizuri. Huyu mimi ndo kila kitu. Wewe unamuemea nini fresh lakini mimi ndo nampa. Umenielewa? Toa hela.
Nisikize mwanangu, mimi sina hata kitu hapa.
Toa hela.
Hapa nina simu tu mwanangu. Simu hii hapa, simu yenyewe mama alikuwa anataka kunipigia jamani. Da. Oh, sina kitu bwana. Kwa brother, mimi mwanaume mwenzako ujue. Sawa.
Oa, timua.
Sawa.
Timua basi.
Usirudi tena. Mbavu.
Sasa wewe unachukua watu waliokuwa waeleweki nini manjegeka kibao ankuja hapa anataka ajaze inzi nini?
Kazingua kinyama yule, kanitia mkosi, yani toka asubuhi, yani tena.
Wewe si nishakwambia siku zote, yani mtu akizingua mchukue muweke mvunguni, alafu mimi nikija namhudumia vizuri tu.
Kanitia mkosi yule mwanangu da. Kanizingua kinyama.
Ah, usijali. Sasa mimi nimetoka zangu kwenye manjegeka huko, kila kitu nimeweka sawa. Ila kuna mzembe kaingia. Pata doli hapa.
Ah, kali mwanangu.
Vipi ule mzee amekuja?
Amekuja tumezinguana kinyama yani mzee naye shobo, analeta shobo, anataka hela kila muda bwana, achana naye.
Fresh. Sasa unaona hapo tumepata simu mbili hizo hapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukaziuze hizo hapo ili tupate hela tuweke ndani msosi, nyingine tumpe ule mzee.
Mwanangu, najua hii michakato yako. Mi siwezi, wale madogo wananizingua kunipatia hela au wananichukulia mimi kaa demu. Kinyama.
Oya, mbona unaletea nini babu? Hebu nenda ndani basi. Nenda ndani.
Shemeji, unapata hapo ujasiri wa kuingia chumbani kwangu bila ridhaa yangu? Alafu ulitakiwa kunigongea nje nije nikukaribishe sebuleni na sio kuzama mpaka ndani. Huo ni ustaarabu wa namna gani?
Kwani ni ajabu mimi kuingia ndani kwako? Kwani ni mara ngapi nakufuata au nakutumia watu wanakuja kukuelekeza kuhusu mimi kama nakupenda na nakuhitaji na nakutaka kwa gharama zozote zile?
Unavuka mipaka yako. Unitake, usinitake, sio jukumu lako kuingia katika chumba cha mume wangu. Alafu mimi sio kama wanawake wa mtaani ambao mtu akinihitaji nimkaribishe katika chumba changu, na wala sio makubaliano. Inabidi mimi na wewe tukubaliane, uingie au mimi nikufuate. Kwa unaomba utoke chumbani kwangu. Alafu pia wewe ni bosi wa mume wangu, yaani mume wangu ni mfanyakazi wako. Hivi huoni kama utakuwa unajivunjia heshima kwamba wewe ushazoea kudharauliwa na kila mtu, si ndio?
Sikia nikwambie kachumbari. Mimi katika mapenzi yangu au mahusiano yangu siandafiagi mtu yoyote yule. Wewe uniambia hata kama ukitaka milioni 10 mimi nakupa tu. Ni hizo, nadhani unaelewa jinsi nilivyo. Kataa umaskini.
Sina haja na pesa zako. Alafu hayo mapenzi ambayo unayaangalia kwangu, hata mimi naangalia kwa mume wangu. Kwa hiyo naomba utoke katika chumba changu. Hebu niache. Jamani wewe ni